Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na siku hii ya leo nimekutana na bwana mmoja anaitwa Mr. Ombeni. Bwana huyu amewahi kushiriki kugombea ubunge katika jimbo la Same Mashariki huko Kilimanjaro. Kura hazikutosha na hakuweza kufanikiwa kuwa mbunge, lakini leo tumekutana naye tuweze kuzungumza machache hasa kuhusiana na vitu mbalimbali. Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wakimsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hasa hasa kuhusiana na stability yake kwenye janga hili la CORONA na hakuweza kuteteleka. Sasa wabunge wakapitisha azimio la kumpongeza bungeni. Yeye kama Bwana Ombeni analizungumziaje swala hili? Habari yako Bwana Ombeni?
Salama, habari za kazi?
Za kazi nzuri.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa Global TV anatamani kukufahamu vizuri kwa kina, wewe ni nani tofauti tuna jina la Mr. Ombeni.
Mimi kwa majina ni Ombeni Fariji Luka, lakini nimewahi kugombea ubunge, na kilichonipelekea niamue kugombea ubunge ni baada ya kuona hatupati mbunge anayekizi. Nikaona kwa vile nina uwezo wa kufanyia watu mambo mazuri makubwa, nikaenda huko nikagombea. Lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha, lakini niligombea.
Okay, unaweza ukatuambia ulikuwa kwenye mchakato hasa na nani na alikupa upinzani gani?
Kwa kweli mimi ni mwanachama wa CCM, na huko katika CCM tulikuwa tuna wagombea 7, na katika hao wagombea 7 wako wagombea waliokuwa wanagombea kwa mara ya 4 bila kupata. Kwa hiyo ni watu tayari walikuwa wanafahamika. Lakini mimi nilienda kugombea nikiwa sijagombea kwa mara ya kwanza, lakini nilifanikiwa kuwa mshindi wa tatu. Ijapo kuna mambo yaliyofanyika yakiwa yanafanywa na waliotangulia kugombea, ikiwa ni pamoja na aliyekuwa mbunge, ambayo hayakuwa mazuri, lakini chama chetu wakati ule hakikuweza kukemea. Lakini hayo yalitupelekea pia kufanya kwamba tuondoke tuende kuhamia upande wa pili. Kwa hiyo nikaacha kwenye chama, na kilichosababisha ni makwazo niliyoyaona, kwa sababu mtu anapoonekana huyu hawezi kumpa mgombea ambaye aliyekuwa kwenye jimbo, basi anaitwa mpinzani na jina lake linafutwa. Kwa hiyo wakati wa kuja kupiga hakukubaliwa kupiga, na hili ndio lililosababisha mimi kura zangu zisitoshe. Lakini kama kura zingepigwa kwa halali, kura zangu zingewazidi zaidi ya nusu.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba kuna janja janja ambayo ilifanyika mpaka kura zako hazikutosha.
Janja janja zilifanyika kuwazuia watu wanaokwenda kunipigia kwamba hawatakiwi kupiga. Lakini janja ingine mbaya zaidi iliyofanyika, unajua Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni kizuri na kina taratibu nzuri. Hata kama wagombea wako 10, lakini wanaenda kutafutwa wagombea watatu. Katika hao watatu wanaenda kuchambuliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepata nafasi ya 3 katika zile kura ambazo zilijumlishwa. Lakini zilipopelekwa kule wilayani katika majumlisho, badala ya mimi kuwekwa nafasi ya 3 nikawekwa nafasi ya 4, ili jina langu lisiende kwa viongozi wakuu wa chama. Kwa hiyo hili lilinifanya kwa kweli nione chama chetu kitachafuliwa mpaka lini. Nikaamua kwenda upande wa pili kwa kusudi tu la kwamba tubomoe, lakini tuje tu.
Na hivi sasa tumepita kwenye janga kubwa kidogo la ugonjwa wa CORONA, na ugonjwa huu takriban dunia nzima imeteteleka na ugonjwa huu. Unazungumziaje wewe kama wewe, Ombeni kama Ombeni?
Labda sasa mimi sitazungumzia habari ya ugonjwa, lakini nitaongelea habari ya aliyeshinda ugonjwa.
Sitaongelea habari ya CORONA, lakini nitaongelea habari ya Magufuli. Kwa sababu jambo alilofanya rais wetu Magufuli si jambo la kawaida. Nataka nikuambie mtangazaji, kama Biblia kitabu cha Mungu bado kingekuwa kinaandikwa, mambo aliyoyafanya Rais Magufuli yangeandikwa. Ukishakuta janga limetisha nchi tajiri kama ya China na kuua maelfu, nchi ya Marekani na kuua maelfu, nchi nyingi, Brazil na sehemu nyingi, hili janga halikuwa la kawaida. Na watu hawa walitangaza kwamba kama sisi tumekufa hivi, Afrika watakufa, wataanguka kama kuni. Walisema hivyo. Lakini kwa kweli tuliogopa Watanzania na ya nchi nyingi ziliogopa. Lakini tunachoshukuru, tulimuona jemadari. Kumbe hatukumchagua tu Rais Magufuli kama rais, lakini kumbe Rais Magufuli ni zaidi ya rais. Kwa Magufuli rais wetu nimeona ujemadari ndani yake. Ninapoongezea jemadari, ninaposema jemadari, sisemi jemadari kama Naamani ama jemadari kama mkuu wetu wa jeshi, lakini nasema jemadari kama Yesu. Magufuli amefanya mambo yaliyofanywa na Yesu wakati wa zamani.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni walipitisha azimio la kumpongeza Rais Magufuli hasa kwenye hatua ya mpito huu wa ugonjwa huu hatari wa CORONA, namna alivyosimama kidete. Unazungumziaje kwa wabunge kuamua kupitisha azimio la kumpongeza tu rais kwenye suala hili?
Kwa kweli wabunge nataka niseme kwamba walifanya vizuri, ijapo walichelewa. Wabunge walikuwa wanapaswa kila mwaka wampongeze Rais Magufuli. Nakumbuka Rais Magufuli alipofanya kazi zake za mwaka wa kwanza, rais wetu wa awamu ya pili alishindwa kuvumilia. Akampongeza kwamba ni rais ambaye sio wa kawaida. Na akajumlisha kazi alizozifanya yeye kwa miaka yake 10, akajumlisha kazi zilizofanywa na rais wa awamu ya tatu, akajumlisha na kazi alizofanya rais wa awamu ya 4, akaishia kwa kusema Rais Magufuli amezifanya kwa mwaka mmoja, lakini akasema si rais wa kawaida. Kwa hiyo wabunge wetu walipaswa hii pongezi waianze tangu mwaka wa kwanza kumpongeza kwa mambo makubwa aliyoyafanya.
Kuna baadhi ya watu wamepiga kelele kidogo, wamezungumza mengi kuhusiana na wakati wa kipindi cha CORONA, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa asilimia kubwa alikuwa Chato, na wengi wakasema pengine amekimbilia Chato, kakimbia CORONA. Lakini wewe hili unalizungumzaje hasa?
Ukisoma Biblia inasema kwamba wasiompokea Yesu watatazama lakini hawataona. Wote tumashahidi kwamba Rais Magufuli hata kuwa kwake rais alisema ni Mungu amempa huo rais. Lakini pia utanikubalia mtangazaji kwamba haijawahi kuonekana Rais Magufuli akasimama aidha kwenye mkutano ama kufanya jambo lolote bila kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumtukuza Mungu kwa Rais Magufuli, anamtukuza kwa vile yeye ametokana na Mungu. Kwa hiyo watu wanaotokana na Mungu wao huwa wanaenda tu kwa njia za Mungu. Na Mungu wakati wote ana utaratibu. Na mimi ninachokiona hapa, Rais Magufuli kuondoka Dar es Salaam kwenda Chato, hakutoroka. Alikuwa ameenda faragani kukutana na Mungu, kuongea na Mungu kwamba afanye nini kwa habari ya CORONA. Na wote tumashahidi kwamba sauti iliyofukuza CORONA ilitokea Chato. Naomba nirudie, sauti iliyofukuza CORONA ilitokea Chato. Niseme kwa jambo la kwanza. Jambo la kwanza, rais baada ya CORONA aliondoka hapa kwenda Chato akiwa hajazungumza chochote. Lakini baada ya kwenda Chato, baada ya siku kadhaa, Rais Magufuli alitamka akawaambia Watanzania kuna kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni ugonjwa mbaya kuliko CORONA.
Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganywa.
Na nitoe ushahidi. Bibi yangu alifariki baada ya kusikia tangazo kwamba Marekani wamekufa watu 1500 kwa siku. Huyu bibi ana mtoto kule wa kiume, na aliposikia tangazo hili hofu ilimjia. Hofu hii ikamletea pressure, na kwa kweli baada tu ya tangazo hilo hakuchukua masaa mawili alifariki. Kwa hiyo kama Rais Magufuli asingeenda Chato na kutamka mambo haya makubwa, Watanzania wengi tumekufa kwa ajili ya hofu. Tukamsikia wakati huo rais wetu ameenda Chato, tukamsikia mwenyekiti wa Chadema ndugu Mbowe akisema rais atangaze watu wasiende kusali makanisani, wasalie nyumbani. Akatangaza mambo ambayo kwa kweli yalikuwa yanaleta hofu. Lakini hata yeye mwenyewe akasema siku moja kwamba ameyasema hayo ili watu wapate hofu. Sasa nadhani Mr. Mbowe hakujua madhara ya hofu. Angalijua madhara ya hofu asingesema rais azuie watu kwenda kanisani. Asingesema anayasema hayo ili watu wapate hofu, kwa sababu mwenye hofu ana adhabu, na mwenye hofu hakujazwa na huo upendo wa Mungu. Kwa hiyo Rais Magufuli baada ya kwenda Chato, Mungu akampa haya maneno kwamba jambo la kwanza, kemea hofu, kwa sababu usipoikemea hofu, hofu itawaua wengi kuliko CORONA.
Na umeniambia kwamba kwenda kwake Chato alikuwa amekwenda faragani.
Faragani.
Kwa nini hiyo faraga asingeifanyia hapa hapa Ikulu Dar es Salaam, na matokeo yake akatoka kwenda Chato? Hatuoni kwamba hiyo inaweza ikapelekea mtu kufikiri kwamba kweli kakimbilia Chato?
Hapana, mimi hilo nalipinga kwa 100%, kwa sababu rais ndiye aliyepewa mamlaka na Mungu kuwa rais. Rais ndiye anayeongea na Mungu. Kwa hiyo Mungu kama kamuambia maongezi haya tukayafanyie Chato, sisi kumwambia kwa nini aende Chato ni kumkosea. Mimi niseme kwamba haya tuyaite ni mambo ya siri. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais ama Mungu hakuliweka wazi hili kwamba rais kwa nini hakubaki hapa, alienda Chato, hilo tuliache, ni jambo la siri linamuhusu rais wetu Magufuli na Mungu. Lakini jambo moja ndilo tuondoke nalo, ya kwamba sauti kutoka Chato iliikimbiza CORONA. Kwamba rais wetu alikwenda Chato kukutana na Mungu, na huko alipokutana na Mungu, Mungu akaipaza sauti kupitia Magufuli, sauti iliyokimbiza CORONA.
Benki ya Dunia ilisikika wakati wa ugonjwa huu umekwenda juu sana, ikasema kwamba nchi za Afrika zinaweza kuomba mikopo ili ziweze kukopeshwa kwa ajili ya kuweza kujikimu kwenye mapambano ya ugonjwa wa CORONA. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akajitokeza akasema kama kulikuwa na haja ya kutoa mikopo na nchi hizi bado zina madeni Benki ya Dunia. Sasa kwamba kwa nini Benki ya Dunia isisamehe madeni haya ili hawa watu wajikimu wenyewe au haya mataifa yajikimu yenyewe kwenye mapambano dhidi ya CORONA. Lakini baadaye tunakuja kuona sasa Benki ya Dunia inasamehe hayo madeni hii, na Tanzania ikiwemo. Hii ni picha gani? Inaleta picha gani kwa taifa la Tanzania, lakini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa ulimwengu kwa ujumla?
Kwanza kabla sijalichangia hili, lakini nimfananishe Rais Magufuli na YUSUFU tunayomsoma kwenye Biblia. YUSUFU ninayemsema ni yule aliyeokoa mataifa katika njia ya miaka 7. Sisemi taifa, aliokoa mataifa Kwa njaa ya miaka 7. Rais Magufuli amekuwa karibu na Mungu sana, kiasi kwamba Mungu amemfanya kuwa kinywa chake. Kwa hiyo lolote Rais Magufuli analoweza kulisema linakuwa limeumbwa. Namaanisha kinywa cha Mungu, kwamba chochote Magufuli anachoweza kusema lazima kiwe. Tunaona pale nyuma aliwakemea mabeberu waliokuwa wanatuibia madini. Watu wa upinzani wakasema atashtakiwa, atasababishia hasara serikali. Biblia inasema watakurudia wewe bali hutawarudia wao. Na wote tu mashahidi kwamba wale walikuja kumrudia Rais Magufuli tena kwa kunyenyekea, kwa kuogopa. Kwa hiyo rais kutamka kwamba hatutakopa lakini tusamehewe, tayari alikuwa ameshaumba. Nataka kusema kwamba wenzetu waliompata YUSUFU aliyetafasiri ndoto ya mfalume, ndoto iliyoshindikana kutafasiriwa na wenye hekima wa wakati ule, ndoto iliyoshindikana kutafasiriwa na maprofesa, ilikuja kutafasiriwa na YUSUFU. Mungu aliyetuumba, haya maneno naomba Rais Magufuli ayasikie ili asije akakataa kuongezewa miaka. Mungu aliyetuumba anapenda kutajwa tajwa na watu wake aliyowaumba, na ni rais pekee ambaye anamtaja Mungu kila wakati. Lakini Mungu anasema anayempa nafasi ya kumtaja kila wakati anampa miaka mingi ya kutawala, miaka mingi ya kuongoza. Kwa hiyo nataka nimpe onyo yoyote atakayejaribu kuzuia kwamba Magufuli asitawale miaka 40. Kwa sababu anapozuia ni kwamba hataki jina la Mungu likitajwa, na huyu tayari atakuwa ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo wote wa Tanzania ni tukubaliane sasa kwamba Rais Magufuli kwanza Mungu ampe miaka mingi ya kuishi, atuongoze miaka 40. Labda uniulize kwamba akituongoza miaka 40 ni nini kitakachotokea Tanzania? Jambo la kwanza, tayari mambo aliyofanya kwa miaka 5 yamekuwa tishio si kwa Waafrika wenyewe lakini dunia nzima. Lakini pia tuone tayari ameandaa ikulu, ikulu kubwa kuliko ikulu yoyote duniani. Maana yake hii ni nini? Anapokwenda kutuongoza miaka 40, nchi yetu ya Tanzania itakuwa tajiri namba 1 duniani. Maneno haya ukienda kwenye Biblia unayaona katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati yanasema tutakapofanya maagizo ya Mungu, atatubariki mashambani, atatubariki mjini. Katika miaka tu hii ya CORONA, Tanzania sisi ndio tutauza vyakula kwenye nchi nyingine. Na hili rais ndiye aliyesema kwamba limeni, achaneni na CORONA, limeni, fanyeni kazi, maana hao waliojifungia mtawauzia chakula. Na ni kweli tutawauzia.
Okay. Labda tuangalie hii. Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo inasifika sana duniani kwa kulinda, kwa kuwa na hatua nzuri ya kuachiana uraisi ama ugombea kwa hatua ya miaka mitano mitano. Na kwa Chama cha Mapinduzi kina sheria yake kwamba atakayeteuliwa kugombea ndio huyo atakayepitishwa tena kugombea miaka 5 ijayo. Sasa ikifika hatua ya watu kushinikiza, ambavyo sasa hivi umekwenda mbali mpaka baadhi ya wabunge pia wanasema kwamba aongezewe miaka, kwamba hata akikataa lazimishwe, kama mbunge Kesi alivyokuwa anasema. Tunaleta picha gani tena kwa dunia, kwa sababu tumekuwa ni nchi inayosifika hasa kwenye uongozi wa awamu, na Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama ambacho kinaonekana kuwa bora hasa kwenye kuachiana namna ya kugombea hasa kwenye kiti cha uraisi. Hii unazungumzaje kwa maneno machache kabisa?
Kwa maneno machache ni kwamba jambo hili aliyeanza kulisema kwamba Rais Magufuli ni rais wa ajabu, rais wa awamu ya pili. Na yeye akasema kwamba amefanya mambo tuliofanya miaka 30 kwa mwaka mmoja. Na lakini tukirudi huko nyuma, rais wetu muasisi Wa chama alisema 2015 kutakuwa na mabadiliko makubwa. Sasa hapa nataka mtangazaji ujue kwamba mabadiliko makubwa haya ni ya kupata rais ambaye sio wa kawaida, jambo la kwanza. Lakini mabadiliko haya makubwa ni kupata rais ambaye anafanya mambo makubwa ambayo sio ya kawaida, jambo la pili. Lakini mabadiliko haya ni mabadiliko ya kwenda kumpata rais anayeogopwa hata na magonjwa. Sasa hili kwa nini lisitufanye tuweke mabadiliko? Hili linatufanya sasa, hata kama chama kina utaratibu wake, lakini sisi wanachama ambao tuko ndani ya chama, ambao nasi tuna roho wa Mungu ndani yetu, tuanze kukiuliza chama, tumpate wapi mtu wa aina hii mwenye roho wa Mungu ndani yake? Tubadilishe hii sheria ili huyu aendelee kutuongoza katika amani. Na sisi lazima Watanzania tufike mahali tuchukue hatua, tubadilishe sheria, tubadilishe utaratibu ili tuweze kumfaidi rais huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake.
Na mtazamaji wa Global TV, tumezungumza maneno kadhaa, mambo kadha wa kadha na Mr. Ombeni, na ameweza kutanabaisha mambo mengi kweli kweli. Mimi na wewe tujaribu kujiuliza hasa kwenye yale ambayo ameyazungumza, pengine yanayomhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wakati mwingine tutamtafuta tena Mr. Ombeni ili tuweze kuzungumza naye mambo mengine. Nikutakie wakati mwema, kwa heri. Mimi ni Calvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, CORONA imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.